Alobo Vibes TV, naitwa HBOG, nimevamia msafara wa mafanzi sugu wa timu ya Asku ambao ni Otro. Tupo katika uwanja wa zone ya 14. Nataka nizungumze na baadhi, yani tuwaone wamekaaje, yani ni watu fulani wana uaminifu na timu yao, kitu kama na hicho. Kuna wale makonta, yani ni aje dadangu? Wema. Konye wa shamba, wewe mshamba. Unakubalije? Wani aje?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Yes, mtazamaji wa Alobo, kuna baadhi katika kundi la Asku ambao hawajiamini kutokana na uongeaji na kuhusiana na matokeo siku ya leo, maana hawajiamini. Nyie hamjajipanga sawa sawa.
Amna, sisi tunajiamini sana tu.
Mbona wengi ni waoga? Wanauoga hata wa kuongea
Sana sana.
mbele ya kamera za Alobo kama hivi. Mnatogopa.
Tunatoboa.
Nyie mnatogopa sana.
Tupate ushindi.
Ya, mimi ndio HBOG, unaitwa nani?
Mary.
Mary. Wewe ni fanzi sugu kabisa wa Otro.
Asku.
Jezi mmeivalia.
Tumeivalia kama kawaida, sisi tunafunga.
Inazungumzwa kuwa mnalala na wachezaji nini siku ya leo, mshaharibu yani dawa.
Mna sisi tujalala nao ila
Hamjawa peti peti.
bado ila wakifunga lazima tuwape.
Kweli?
Kweli.
Asio ndo dada yake Pibo.
Ni dada Kilavu.
Love. Love yupi?
Jero otra.
Kutokana na mchezo wa leo nyinyi na timu ya Bilombe, yani si unajua wale ni watu fulani ambao kidogo tunaona kama makontao hapa kwetu. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Yaani mchezo wa leo lazima sisi tutoboe.
Lazima we lazima tutoboe, ina maana na wewe pia ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye timu ya Otro.
Lazima tutoboe. Kama kawaida.
Wewe ni shabiki kindakindaki kabisa.
Yaani sugu.
Yes. Labda ikatokea muda fulani, yani kuna baadhi ya vitu mnapewa, mnaweka sehemu za siri na nini kutokana na mafanikio tuyapata.
Ila tunapenda tu.
Yawezekana kwa upande wako?
Hamna ila
Ina maana wewe utakuwa sio shabiki sugu.
hamna.
Ongea ukweli.
Kama ni zawadi kama tunazo lazima tuwape. Hivyo.
Ikatokea si unajua kuna kwa ile issue Labo Mfuma amesema 1 2 3.
Tunaenda.
Unajua wakabizi wale wanawake, yani wale mashabiki sugu wa Otro, kuna baadhi ya vitu wanatakiwa viweke sehemu fulani nyeti nini 1 2 3. Waweza kuwa tayari?
Naweza nikakuwa tayari kwa maana sisi tunataka tufunge.
Kweli? Ya, baada ya ushindi unafanyaje?
Baada ya ushindi lazima na mtu wangu.
Una mtu wako? Huyo mtu wako mnafanya vitu gani?
Nampa vya jioni.
Mtu nani kama jinsi ulivyosema mwanzoni?
Mary.
Yeah. Mary, naomba nitafutie mtu fulani hivi ambaye ni muongeaji mzuri sana kutokana na kundi lenu au kutokana na mashabiki sugu. Jezi imegharimu kama shilingi ngapi?
Jezi 20,000 tu.
Nitafutie mtu fulani afu niongee naye sasa.
Mtu fulani.
Mwite yani aje hapa.
Usijali.
Mwite tu aje. Ya mtazamaji, mwite tu atakusikia.
Ameenda.
Mfuate afu uje naye. Wai chapu. Wai chapu.
Ila wote ni washamba.
Wote ni washamba.
Hawajazoea.
Yes. Kidogo ningetamani uweze kuongea kutokana na timu yako, haijalishi ni washamba na nini. Kutokana na kundi yako labda au timu yako ya Otro. Otro si ndo Asku kama jinsi mnavyoiongelea. Sina chenchi kaka. Kutokana na kundi yako au timu yako ya mashabiki wa Otro, kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia au wale ambao hawako mahali hapa ambao walikuwa ni mashabiki sugu wa timu hii hapa waweze kujua au waweze kuwa na moyo fulani kutokana na mchezo wa leo kabla hujaanza?
Yaani mimi napenda sana tu timu yetu. Napenda timu ya siku sana tu.
Kweli?
Sana.
Ila hizi issue za kulala na wachezaji kabla ya mechi achana nazo.
Nini? Sijakuelewa.
Mwachane na issue za kulala na wachezaji kabla ya mechi.
Kama kawaida.
Mbona kama zinatuharibia?
Nini sasa?
Tuna wasiwasi.
Hamna, mimi hapo siwezi kuelewa kwa maana sisi tuna sana.
Tunalala nao muda wote.
Kama kawaida. Tuna Kama kawaida.
Mambo yote tunawapa ni kama kawaida. Mali anapewa. Kweli.
Kama kawa.
Nimeshukuru sana. Lakini pia mtazamaji wa Alobo, huu ni uzunguzi fulani ambao kidogo kwa wale ambao wananifuatilia kupitia kamera za Alobo Vibes TV, nipo katika uwanja wa zona ya 14, naitwa HBOG. Nilikuwa nazungumza na dada yangu ambaye ni nani tena jina?
Mary.
Mary kama Mary. Sio Mary Vincent ambao unamfahamu kupitia Alobo.
Huyu ni Mary ambaye ni shabiki kindakindaki wa Asco. Ukisikia Asco ina maana nataka kumaanisha kuwa ni Otra. Ni timu fulani ambayo kidogo inakuwa na upinzani fulani katika timu zozote zile ambazo zinakuwa zinajikuta kuwa ni timu kubwa hapa kwetu. Dada Mary, nikupe muda fulani wa kuenjoy, kuiangalia timu yako, kitu kama na hicho. Labda swali la kiuzushi kidogo ningetamani kuweza kujua kutokana na wewe, yani gharama ni jumla umevalia kama shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Tukianza na t-shirt shilingi ngapi?
T-shirt 50,000.
50,000. Suruali
Suruali 50,000.
ama deshi deshi amekuja na suruali hii hapa. Hii mbona kama ya mtumba wewe, usinichanganye.
So mtumba ni OG.
Kweli? Suruali shilingi ngapi?
20,000.
Kiatu
Kiatu 50,000.
50,000. Asante sana bwana.
Asante. Na haya, asante.
Umetisha. Yes, mtazamaji wa Alobo, behind the camera nipo na Chaupole. Kutokana na kile ambacho kinaendelea mahali hapa, nataka niwazingue wale mademu hapa kwetu. Nitaongea nao mambo mengi sana. Endelea kunikabidhi muda wako, utaenjoy vitu vingi sana. Nipo katika uwanja wa zone ya 14. Lakini pia Chaupole, ukijaribu kuzungusha kamera upande wa pili hapa utamwona kuna dem fulani ambaye amekaa anapiga exclusive. Hii hapa inaitwa exclusive ndani exclusive. Nataka nimzingue. Huyu hapa anaitwa Ashanti, umemwona jana yani. Leo nataka nizungumze naye machache na kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuelewa kutokana na kile anachokifanya siku ya leo. Kuna exclusive fulani. Huyu anaitwa Ashanti na leo nimekuja kwa sababu ya kuzingua watu, nimekuja kwa sababu ya kuzingua baadhi ya watu. Interview imefanya nini?
Interview ipo ndani ya interview.
Kweli?
Eh.
Unafanya kitu gani Ashanti?
Mimi nilikuwa kwenye nani, kwenye challenge zangu za kila siku.
Kweli?
Eh.
Cameraman wako anaitwa nani?
Ah, ule sio cameraman wangu, amenisaidia tu.
Amekusaidia.
Yeah.
Hizi kazi umezianza lini Ashanti? Hii mic imechukua shilingi ngapi?
Okay, mic waga ni kawaida inajulikana bei yake.
50,000. Wewe acha kutudanganya.
60 au 50,000.
50,000.
Ah, okay.
Huyu mwongo.
Mimi sio muongo, 60 ama 50,000.
Ama.
Chukua, si ndio hivyo lakini.
Asi ndio hivyo.
Sio kwa sababu umeambiwa utoe milioni 50 ndio unatoa ile, lazima ushuke kidogo.
Okay.
Eh.
Bilombe wanacheza leo, lakini pia score, yani tunawakubali wapinzani wa Bilombe, ya wapinzani wa timu zozote zile kubwa kwa hapa kwetu. Unaizungumziaje mechi ya leo?
Tuseme mechi ya leo mimi sio shabiki. Mimi ni mtangazaji nakuja kuchukua clip nini vile kitu kama hicho. Yeah, mimi sio shabiki.
Kweli. Upo upande gani? Lazima uwe na upande Ashanti.
Oh no, mimi usinichonganishi.
Mimi Bilombe pia mimi Otra. Wewe uko sehemu gani?
Jamani njoo huku useme wewe ndo shabiki. Sema. Ah, mimi nimekimbia.
Huyu amekimbia huyu mwehu. Na mtazamaji wa Alobo, wekeza muda wako kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kakangu, habari yako?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Biro Biro Star.
Biro Biro Star. Shabiki wa timu gani?
Bilombe, ila sio kwa bibi shabiki sugu hapana, bali tu ni hivyo tu kwa mechi ya Asku na Bilombe.
Okay. Kutokana na mechi ya siku ya leo, kitu gani ambacho unachokiona labda ni cha tofauti?
Nasema vibe ni kali sana, maana nilivyoona kwamba ni Bilombe na Asku, sijui kwamba ndio vibe itakuwa ni hivi, maana vibe ambayo iliyopo ni kama vibe ya Denge na Bilombe. Kwa maana kifupi kwamba mechi ni kubwa sana hii.
Okay.
Yes, na mimi kwamba tutafunga.
Umebeti?
Mimi sijabeti ndugu yangu.
Kwa nini?
Lakini hapana, mimi najiamini, sema tu mtu wa kubeti naye, maana nikienda kwa huko naomba bana tubeti, sitabeti nini, kwamba hawajiamini wenyewe.
Hujiamini?
Lakini mimi najiamini kama unaweza tubeti.
Kabisa. Yes.
Yes.
Kitu kama na hicho.
Kama hivyo yani.
Yeah, kutokana na mchezo wa leo, unahisi nani ambaye ataibuka na ushindi katika uwanja huu hapa wa zone ya 14?
Uhakika Bilombe kabisa yani.
Bilombe. Kwa ushindi wa mabao mangapi?
Nahisi kwamba ni 4 au 3.
4.
Au 3.
4 kwa lipi? 0 au 4 kwa 2?
4-0 kabisa ni ndugu yangu kabisa yani.
Kweli? Blaza cha mambo.
Uhakika nakwambia. Basi tusubiri dakika 90. Yeye kabisa yani. Dakika 90 sio nyingi sana.
Kweli.
Tusubiri tu hapa. Kwani tuko mbali ndugu yangu?
Kabisa.
Bilombe tupo.
Yes.
Kama hivyo yani.
Asante sana blaza. Jua linatukaba.
Au sio?
Hakika.
Haina noma.
Okay. Kwamba unatukabidhi muda kutokana na siku ya leo, mimi ndo HBOG. Nikabidhi muda, nitaongea na watu tofauti tofauti. Nitazungumza na mapiskali ambao wamekuja kuitazama mechi katika uwanja wa zone ya 14. Mimi ni mzinguzi fulani ambaye nimekuja kuangalia jinsi gani ya kuangalia kile kitu ambacho utaweza kukiona. Na ikiwa ndo mara yako ya kwanza unaniona uwanjani kama hivi, dondosha komenti yako hapa kutokana na mada husika. Mimi ni mtu fulani ambaye nakuwa nazingua watu kutokana na kile ambacho naendelea kukiona. Yes sir. Behind the camera niko na mwanangu ambaye ni Chaupole. Asante kwa ambaye unaendelea kunikabidhi muda wako kupitia Alobo Vibe TV, subscribe, like, comment, share. Utakometisha sana mwana.